Leo tutajifunza somo hili linaandika, linasema mambo yatakayo waacha watu midomo wazi siku ya unyakuo. Sikiliza kwa makini. Mambo yatakayowaacha watu midomo wazi siku ya unyakuo. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Wangapi wanataraji la mbinguni? Wangapi wanatarajia kunyakuliwa? Ni wangapi? Amen. Mpendwa, tumezoea kufarijiana sana kwenye njia ya safari, ila leo sitakupa faraja, nitakufundisha ukweli. Ninakumbuka siku moja ilisomwa, nilikaa, Mungu akanishusha katika ufahamu wangu. Nilikuwa katika tafakari kwamba e Bwana, ukija kunyakua kanisa itakuwaje? Mpendwa, oh, unyakuo, Yesu yuko malangoni, anakuja. Mwana wa Adamu anakuja. Umetengenezaje njia yako? Umetengenezaje mambo yako? Si tu kuruka kanisani na kuimba na kutoa sadaka, si tu kuja kanisani kila siku au kuomba usiku kucha au kukesha au nakuja tu Jumapili. Mkristo wa Jumapili hutaiona mbingu. Geuka, Yesu anarudi. Nitaanza na ushuhuda wangu binafsi. Miaka ya nyuma nilikuwa nimekengeuka kidogo kiroho, nilikuwa nimerudi nyuma kiroho. Yesu aliniita sana, sikusikia. Mara ya kwanza niliota. Si Yesu amesema hata kwa ndoto, Biblia inasema hivyo. Ya parapanda imelia, baadhi ya watu katika nyumba yangu wamebaki, na mimi pia nimeachwa. Mara ya pili nikaota hivyo. Mara ya tatu nilikuwa mbishi sana. Nakumbuka siku hiyo usiku nilikuwa nimeshatenda dhambi moja hivi. Roho ikaniambia tubu, nikasema achana mimi, shaanguka, shakosea. Ghafla ilikuwa majira saa 11, ila wakati ule niliona ni majira saa 7, saa 8, saa 9 hivi. Tarumbeta limelia. Tarumbeta lifanyaje? Limelia. Then nilikuwa hapo Teku hapo, nilala Teku hapo. Mimi nimebaki, bahati mbaya, bahati nzuri au mbaya, nilikuwa nilala, tulikuwa wawili ili kutimiza maandiko. Sinisema wajapokuwa wawili, mmoja atolewa mmoja. Basi nikabaki mimi, nikawa nimeachwa. Mimi nikawa nimeachwa. Nilijaa uchungu, nililia sana nikiwa kwenye maono yale. Nililia, nililia, nikasema ngoja labda nitubu. Nikasikia sauti kutoka juu inasema, umechelewa, subiri dhiki kuu na mpinga Kristo. Mpendwa ndugu yangu, nikawa nimeshtuka, mwili wote unasisimuka. Nikapuuza ile sauti, nikaendelea na mambo yangu ya uovu na ujanja ujanja kanisani. Lakini ilikuwa ikinisumbua sana ile sauti moyoni kwamba utapotea, utabaki peke yako. Na niliona eneo la Teku watu wengi, si tu Teku, nasema sasa ni kama kiwakilishi, yaani kumebadilika, hali imebadilika, sio tumetulia, kila mtu anatafuta mwenzake. Ni sasa na mama aliyepoteza mtoto. Wangapi ni wamama hapa? Naomba niulize swali. Mtoto wako uko nyumbani akawa hayupo, ghafla hayupo, utakuwa na amani?
Hautakuwa na amani, sivyo? Tena utahangaika sana. Eti kina baba, si utahangaika sana? Ndivyo utakavyokuwa. Twende kwenye haya maandiko, sitasoma yote, ila naomba mkumbuke. Wangapi wana Biblia? Hakikisha unakuja kanisani na Biblia, kama vile unavyogaramia msuko au chochote kile, uje na Biblia na daftari huo unaandika. Mkristo uko tayari kuchangia sherehe 500,000, ila Biblia ya 25,000 haiwezekani. Na hilo ni jambo ambalo pia litakufanya usiende mbinguni, kuto kuujali wokovu. Niko hapa kusema kweli yote ambayo Bwana ametia kwenye kinywa changu kulinena mbele zako, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lipokee hivyo hivyo. Mungu anakupenda, ndio maana anasema anamrudi yule anayempenda. Kwa mambo atakayoacha watu wazi, midomo wazi siku ya unyakuo. Unyakuo ni nini? Unyakuo ni tukio linalosubiriwa na watakatifu au kanisa linalomwamini Kristo Yesu. Kanisa ni mimi na wewe, sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Hii ni madhabahu, ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo ni tukio linalosubiriwa mimi na wewe. Lipo karibu sana, ndio maana nimetoa hata ule ushuhuda kwamba ukurasa umefutwa. Kwa nini? Kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda mbele ndivyo unaosogelea kaburi, ndivyo unaosogelea mauti, ndivyo unaosogelea hukumu ya Bwana. Si tu kuruka hapa, jiulize, nijiulize, ninaposogelea kaburi ninaenda kusema nini mbele za Baba? Kila mtu hapa amepewa kazi ya kufanya. Unyakuo parapanda ikilia sasa hivi, wewe utakwenda? Utakwenda? Jichunguze. Ni tukio linalosubiriwa na watakatifu au kanisa linalomwamini Kristo Yesu. Na si tu kumwamini kwamba hey, Bwana Yesu asifiwe, namwamini Yesu Kristo, nampenda Yesu. Ndio, lakini umetubu dhambi, umebadilika, umeacha. Twende. Neno unyakuo lina maana ya opoa. Nyakua, opoa. Ni kama vile mtoto umemkuta anataka kuweka mkono kwenye maji ya moto, ndivyo itakavyokuwa. Ni neno maana yake opoa au chukua kwa nguvu au kwa ghafla. Ghafla, bila taarifa. Unatembea unajikuta unasikia mama, hiyo ndio unaita ghafla. Tusome Mathayo 24 mstari wa 36 na 41. Ngoja nisome 36 41. 36 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Hakuna ajuaye, Baba ndiye anayejua peke yake. Siku moja nilikuwa natoka shule, nilikuwa natembea, nilikuwa natafakari Mungu. Ghafla nikasikia kama Baba ametoa amri, nenda. Niliposikia Yesu analia, anapiga magoti, anasema Baba, ongezea muda, bado kidogo. Ilikuwa 2018 kama nakumbuka vizuri. Analia. Analia Yesu kwa sababu yangu na yako. Biblia inasema Baba, Yesu Kristo anatuombea kwa Baba kwa machozi. Kwa machozi. Yesu analia. Siku nyingine mwaka huu nilikuwa naomba, akasema niambie kanisa langu lifanye matengenezo, ninakuja. Kanisa limesahaulishwa habari ya unyakuo, habari ya ujio wa Kristo, habari ya injili ya kweli. Na huu ni mkakati wa shetani kuwafanya Wakristo tu tunacheza tu kanisani, tusisahau kwa tusijue kuwa sisi hapa ni wapitaji na wasafiri. Mpendwa, sikutishia, nakwambia tunapolipokea hivyo kama lilivyo, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetumika ndani yangu, mimi nimenyamaza.
Haleluya. Unyakuo ni tukio litakalotokea kwa ghafla pasipo dalili yoyote ya kumuonesha mwamini au asiamini kuwa Yesu anakuja. Dalili yoyote kwamba anakuja siku hiyo ndio anakuja. 41 anasema wakati ule, no, 40 mpaka 41 anasema wakati ule watu wawili watakuwa kondeni. Kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kondeni, konde ni nini? Ni kama shamba. Hili ni shamba la Bwana. Konde kwa maana ya shamba kawaida, konde kwa maana ya kanisa, mwingine konde kwa maana ya sehemu ya maombi, sehemu yote ambayo watu wanakutanika, lile itakuwa konde lako. Anasema mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga. Wanawake wawili watakuwa wakisaga. Wakisaga. Aidha mashineni au kuna watu watakuwa wanajifunza neno la Mungu. Sisi si bibi harusi wa Bwana, kwa hiyo Yesu anatuona sisi bibi pia kama wanawake mbele zake. Kwa hiyo atakuwepo mchungaji mmoja, mwingine anatoa neno na mwingine anatoa neno hivyo hivyo, au watu wawili watakuwa kanisani, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Yesu amenituma kwako nikwambie jambo hili kwa sababu muda umekwisha. Maandalizi yote ya mpinga Kristo yanakaribia kutimia. Maandiko yanakaribia kutimia na yamekwisha timia. Ni tukio la kustaajabisha na kuchanganya, litakaloleta mtafaruku kwa walioachwa. Mtafaruku litaleta mchanganyikano, litaleta akili kutokutulia. Uliniamini mimi kama mchungaji, lakini unakuta mshirika anaondoka mbele ya macho yako, wewe unaachwa. Uliamini, uliweka imani kwamba mimi ndo naweza kusaidia, kwa sababu hiyo utaachwa. Uweke imani kwa Kristo. Sasa hivi watu wanakimbia mafuta ya upako na vitu kama hivyo. Tumkimbilie Yesu. Sikia, hata kama ni mtoto uwe miaka 5 mingapi, unajua mema na mabaya, usipokaa vizuri na Bwana utaachwa. Nikiwa mdogo mimi nilikuwa namcha Mungu, darasa la kwanza naombea wanafunzi wanapona. Kwa hiyo kama wazazi hamwafundisha watoto wenu mambo mema, wataachwa. Shughuli za kibinadamu zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Na huku walio safi ndio tu watakaosikia tarumbeta. Walio safi. Atakuja malaika wa kukusanya kondeni. Imepigwa tarumbeta pa wewe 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 wewe, hatutawaona katika ulimwengu wa roho. Watakuja, watakusanya walio wao, watakuja. Saa imekaribia. Watoto, mcheni Bwana. Wako watoto wanalia kuzimu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kutokuomba, kwa sababu ya kusema mimi nataka kanisani, mama ngana niombeaga. Mimi nikiwa darasa la kwanza nilikuwa ninaomba tena sana. Wazazi, msifanye watoto wenu wakafanya mabaya, msiwafanye watoto TV na makatuni na michezo ambayo inaharibu kizazi hiki cha sasa ikawa ndio Mungu wao. Nahukumiwa kwa ajili ya watoto wenu. Naachwa. Kama unataka kwenda mbinguni, kubaliana na hii injili kidogo, ingawa ina uma kidogo. Kwa hiyo shughuli za binadamu zitakuwa zinaendelea. Walio safi watasikia parapanda ya Bwana wa Bwana, Mfalme wa Wafalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ya haleluya. Baba, utasikia tarumbeta italia, saa ikifika ikilia, haitajali nina kola, sijamsema askofu, haitajali mimi mchungaji, haitajali mimi ninahubiri sana, Haitajali eti huwa ninakuja kanisani, ninapiga maombi, ninazunguka. Haitajali. Unyakuo unakuja. Bwana anaangalia mwisho kuliko ulivyoanza. Kuna watu mnajivunia wokovu uliotupia jana, saizi hutaki kutengeneza. Meiga mambo ya dunia mnaleta kanisani. Ulimwengu umeingizwa kanisani. Bwana analia, utanyakuliwa. Mkristo anatakiwa awe tofauti na watu wa dunia hii. Sema yake, ongea yake, mwonekano wake, imba yake, isije ikawa kilio na kusaga meno ukasema Mungu, kwa sababu ya haka haka tu haka tu nimeachwa. Leta. Anasema wawili watakuwa wakiwa katika shughuli fulani, mmoja atatwaliwa na mmoja achwa. Tutakuwa natembea na rafiki yako, I said na nafikiri itakuwa ni siku ya kawaida, sababu siku ya Jumapili si watu wanakusanyika kanisani na Jumamosi. Nadhani itakuwa ni siku ya kawaida, inaweza ikawa hivyo, sijasema, sijapitisha, ila nadhani hivyo. Labda aseme watu wameamka asubuhi, hawana habari, wanaenda kazini, ghafla dereva ananyakuliwa, gari inaanguka na kutakuwa na kifo. Basi umetoka kumtukana jirani yako, unasema nitatubu baadaye. Pendwa, hii sio story. Ni mara nyingi Yesu amenionya kwa roho yake kuwa tengeneza njia zako, tengeneza kanisa langu, ninarudi. Nitasema kweli, uipokee ili upone, ili upone. Si kwa sababu kitabu cha kanisa hili kinakufahamu jina lako, si kwa sababu askofu anajua unamtolea, unatoa fungu la kumi, si kwa sababu unatoa sadaka. Hizo niongeza, watakatifu ndio watakaoona Bwana. Watakatifu ndani na nje watakaoona Bwana. Ni tukio litakaloleta mchanganyiko. Hapata kalika, usione tumetulia hivi, ikipigwa ile tarumbeta, hapata kalika hapa, hapata kalika. Tusome Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Kristo, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 3. Biblia inasema wakati wasemapo kuna amani na salama. Kama saizi tunaona tuko fresh, wanasema fresh, tuko vizuri, hamna kutikiswa tikiswa. Ziko nchi hawana amani. Kuna nchi imetangaza kwamba hakuna kuabudu, ukuta unaabudu unapigwa risasi au unawekwa ndani. Uingereza sasa hivi ukitoka na Biblia lako useme Biblia yako, Yesu anaokoa mbingu. Ila mimi na wewe wa Tanzania kwa sababu tunaona amani, basi shwari, unakula, unaishi, unavaa, unasema shwari, uko vizuri. Ndipo uharibifu wajapo ghafla, ndipo uharibifu wa kupatwa na ajali, nao ni unyakuo huo pia ya ghafla unakujia. Watoto, ndugu zangu, sikia, hukumu ile haitajali umri wako, haitajali wewe ni mtoto, haitajali wewe ni wa kiasi gani kwenye wokovu, haitajali ulikuja kanisani mara ngapi, haitajali. Katika nyakati ambazo tunamhuzunisha sana Yesu ni sasa. Sasa Roho Mtakatifu anaokoa kwa ajili ya kanisa. Wakati wasemapo na amani, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla, kama vile utungu umjaavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Kanisa la sasa hivi Tumekuwa wabishi hata tukionywa. Tumekuwa wabishi kweli. Wabishi, wabishi. Mungu atusaidie. Kina wabishi. Dada acha hiki. Hamna, imani yako tu. Utaachwa. Mambo yatakayosababisha kuachwa. Mambo yatakayosababisha kuachwa. Moja, dhambi. Bwana amenituma kwako, amenituma neno hili nikwambie ukweli. Dhambi. Wakristo wengi wataachwa katika kipengele hiki, kwani wengi watakuwa wamejiachia katika shughuli za kidunia na kusahau kujitakasa na kukesha. Kukesha kwa namna gani? Kuomba. Unakuja hapa kanisani, unaomba funguo, mchungaji, naomba funguo nikakeshe. Na kukesha kila tona tena, Bwana, ninajua ni mwenye dhambi. Mungu nisaidie. Nitabaki kwa kosa gani? Hebu niambie. Niambie Bwana. Bwana niambie kila dakika. Unaongea na Bwana, una habari za umbea, una habari za kusengenya mchungaji, una habari za mafuta na maji, una habari ya kwenda mbinguni, una habari ya kutengeneza njia ukijua saa yaja. Kanisa la leo tumeingiza mambo ya dunia kanisani, michezo ya kimuziki ya kanisa ya ulimwenguni, ya kina Diamond, ya kina nani, tunamchanganya na Mungu madhabahuni. Kanisa linatakiwa liwe takatifu kuanzia nje hapa mpaka ndani. Mungu angalii moyo tu, kama tunavyosema. Mungu angalii moyo tu. Kuna watu kwa sababu ya kusonya tu wamekosa mbingu, kwa sababu tu hiyo, kwa sababu tu alichelewa kanisani amekosa mbingu. Nakwambia wengi watabaki. Mbingu hii sio somba somba. Mbingu hii sio somba somba. Sio somba somba kwamba haya twende twende. Ndio tunaingia wengi kanisani, lakini watakaoingia ni wachache. Bwana anasema hii njia ni nyembamba, ni njia iliyosonga, ni njia iliyosonga, inataka kujikana, inataka kuyavua, kuvua vyombo vya uzuri, kuvua matusi, kuvua miziki ya kidunia. Leo kuna Wakristo wanasikiliza nyimbo za Bongo Flava wakiwa sirini, wanazungumza mazungumzo mabaya. Akija kanisani, baba niombee na mtoto wangu anaumwa. Tubu dhambi zako kwanza, tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana majeshi anakuja, mwenye nyumba anakuja. Hii nyumba si ya kwako askofu, si ya kwako mchungaji, si ya kwako katibu, sio ya kwangu. Hii nyumba, huu mwili sio wa kwako, ni wa Bwana aliyekuumba kwa mfano wake. Utakataliwa mlangoni kwa sababu ya vitu vidogo unavyoshikilia, kwa sababu ya kusema watu, kwa sababu ya masengenyo, kwa sababu ya mapambo ya dunia hii. Dhambi. Nini kipengele cha dhambi? Pia kupuuza kujichunguza na dhambi zinazoonekana kana kwamba ni ndogo. Tudhambi tudogo tudogo na dhambi za siri, dhambi za siri, dhambi ndogo ndogo na zile dhambi za sirini kule. Bwana anachunguza sirini. Kule sirini, ukiwa na mtoto, ukiwa peke yako, simu yako imeokoka, simu yako ina picha mbaya, ina staili mbalimbali za kina Rihanna, mipambo, mivao, miemko, namna zozote. Tubu leo mpendwa, mimi ninakwambia usipobadilika Yesu yuaja. Hii sio mbingu, hapa ni mahali pa kutengenezwa. Ndio maana Bwana amekuleta hapa. Wacha nikwambie, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Anakuja, anakuja. Tengeneza njia yako. Kwa nini?
Ukose mbingu kwa sababu ya kucheza miziki ya kidunia, kwa sababu ya kushinda kwenye TV saa 24. Huwezi ukatumia muda hata saa moja la kuomba, kumwambia Mungu, nitazame hapa mwanao, umekosa. Lakini unatumia leo season hii, hizo hela unaona season, kwa nini usipeleke kwenye Biblia? Kwa nini usinunue tenzi? Unasema nitaikuta kanisani. Bwana amekuleta hapa, haijalishi tuko wangapi. Bwana anataka roho ya mtu mmoja ambaye ananyenyekea na kutubu kweli, kusema Bwana ni kweli. Wakina mama, wakina baba, tubadilike. Vijana mnanyoa panki, unadhani unakwenda mbinguni. Naiga mitindo ya ulimwenguni, hutaiona mbingu. Mama zangu samahani, kamshale kabizani. Mungu anataka mtu aliyeko nje na aliyeko ndani watofautiane. Yaani tukimleta mtu anayeendaga labda kuzurura huko duniani ambaye hajaokoka, namna alivyovaa na namna anavyoongea lazima pawe na utofauti. Ninaomba niseme wazi, hii ni hekalu la Bwana, sitaficha, sababu nitaulizwa, nitahukumiwa. Nani akose mbingu? Nitakwambia. Wa duniani anajikoboa, na wewe unasema ngoja nijikoboe, utaiona mbingu ya nani? Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wewe ni mfano wa Mungu, kwa nini unamkosoa Mungu? Kama nimekuumba, si Mungu akusaidie kurekebisha. Biblia inasema Mungu anapenda kumrudi mtu. Anasema anapenda kumrudi, yaani yule anampenda anamkemea. Utasema nini nimesema huko, utakutana na Bwana aliyenituma kusema, atakwambia nilituma watumishi wangu kuwasikia. Hebu sikiliza nikwambie, kule kuzimu kuna tisha. Kama ni mwasherati, mzinzi, joka linaingia huko lina miba, hapo hapo una kiu ya maji, hapo hapo njaa. Wewe tu ukishika tu njaa wiki huko hivi, mapepo yanakutesa, anasema huu ndio ufalme wako. Uko tayari? Eti kwa sababu ya mapambo ya dunia hii uonekane mzuri, uonekane umependeza. Osha tadekusabai. Yesu anasema anakuja tengeneza mlango wa nyumba yako. Dhambi zitatufanya tuache, hata dhambi ya mawazo tu mabaya. Upo kanisani unaambiwa zima simu, wewe hujazima. Kimbia barabara hapo unaachwa. Njoo kanisani juma ngapi sijui, njoo kanisani de hujafanya unaachwa. Ulimwahidi fulani kesho nitakuja, hujaenda unaachwa kama hujatubia. Tengeneza mambo yako, tengeneza. Wengine uzembe wa kumpuuza tu Roho Mtakatifu. Roho inakwambia wewe umekosea, tubu. Unasema dhambi kubwa, tatubu baadaye, tatubu baadaye. Unajifariji. Utaachwa, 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 utaachwa. Twapaswa kuhubiri injili ya kweli ya Kristo iliyopotea makanisani. Watu watuambia ni ukweli. Mimi nakwambia mambo atakao kuwafanya uache kikubwa sana ni dhambi. Dhambi. Kwani mtumishi sijavaa nguo ya heshima? Umepasua inaonyesha nini sijui fizi. Mtumishi wa Mungu wa kike na wa kiume, mambo madogo madogo haya ambayo tunaona ni madogo yanaweza kufanya ukaachwa. Ehe, halo, halo, halo Mr. Kingunja. Samahani mzee. Uko wapi? Bwana ndio ninakuja bwana. Kumbe uko nyumbani. Niko njiani hapa Kabwe. Uongo. Kwa sababu fulani kuna wakina mama wengi sasa hizi unakuta baba wakina baba kwa mbali au wengine uko na baba za watoto. Moja baba za watoto. Huyo hapa anageukia huku, mwingine anageukia huku. Hapo nataka Mungu awatendee. Utaachwa. Yesu anaangalia, hatumuoni ila yuko hapa, malaika zake wako hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, ndio anayesema na wewe.
Wengine mnanung'unika kwa sababu wakina baba hawatoi manini nini hizi service kwa nyumba zenu. Mnasema mimi utaachwa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Andika Ufunuo 2 ule mstari wa 4. Ufunuo 2 ule mstari wa 4. Ufunuo 2 mstari ule wa 4. Oh my God. Saidia. Anasema Ufunuo 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Ulikuwa unampenda Yesu, ulikuwa uko tayari kuacha mali zako, ukaleta mali zako kwenye madhabahu ya Bwana, ukasema, mtumishi wa Bwana, niwekee mkono nibarikiwe, hizi ni mali zangu. Ulikuwa tayari kukaa usiku kucha kumwomba Bwana, lakini saa hizi umekalia season. Season ndio Mungu wako. Oh, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Baba mwenye nyumba anakuja. Baba mwenye nyumba anakuja. Unatumia muda mwingi kujiremba. Kwa nini usitumie muda mwingi kusoma neno? Muda wa ibada umefika, huko ni kiu. Muda wa umefika, baba anasema leta chai hapa. Baba leta chai hapa. Yesu anakuja. Kila neno, kila jambo tutatoa hesabu. Mhubiri 1:10 na no, sorry, Mhubiri 12. Mhubiri 12. Oh yes. Yes. 12 mstari wa 14. Ya 14. Kwa kuanzia mstari wa 12, naomba nisomee pia ule mstari wa 14. Soma tu. Mhubiri 12 mstari wa 12 utaruka, tutasoma 12 mpaka 14 pale. Twende.
Hii ndiyo jumla. Kuna mtu anasoma
Hapana, Mhubiri 12 mstari wa 12 mpaka 14. Soma.
tena? Zaidi ya hayo
Te. Tena.
mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huchosha mwili.
Amen. Anasema mwanangu, kubali maonyo. Useme injili gani mbona sijaisikia? Ndio hivyo, ikubali. Twende vizuri.
Hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Amen. Mungu ataleta. Yaani hivi ndio sifana hapa, wako malaika wanaandika kila data. Ukiwa kule chumbani kwako peke yako, unajificha msalani, askofu akuoni, Yesu anaangalia, na kuna mapepo huwa yanafuatilia, yanaangalia, wewe unasema huyu wa kwako, huyu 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 huyu. Mbona anatukana? Mbona anamzomea mwenzake? Nikome. Huyu wa kwako huyu. Mungu ataleta kila jambo la siri na jambo la wazi. Tunahangaika kutafuta vitu vya dunia, tuonekane wazuri, tuonekane tumeshiba, tuonekane tumevaa. Ipo siku atasema toka, sikujui. Na kila neno la siri, neno la siri. Watoto wa shule ya msingi, sekondari, Mungu ataleta Adhabu juu yako usipotubu na kuacha dhambi na uovu. Mnafanyia viburi walimu. Siku ya unyakuo Yesu akija utaachwa. Kifo kikikukuta utaachwa. Magemu yamekuwa Mungu siku hizi. Okay. Pia nyingine mambo yanasababisha kuachwa, uzembe. Wakati huo Roho Mtakatifu atakushuhudia jambo, omba, soma neno sasa hivi. Nasema nitasoma baadaye. Kumbe tarumbeta inalia muda sio mrefu. Kwambia jitenge, kakae pale huko barabarani, kaa pembeni pale, kauombe. Unasema barabarani hapa. Mimi mwenyewe naombaga hata niko barabarani. Biblia inasema ombeni bila, maana ni masaa yote, sio? Lakini ukisoma pia ile Ufunuo 12 inasema ole wa ulimwengu kwa kuwa mshtaki wenu ametupwa akiwashtaki usiku na mchana. Shetani hapumziki, ameshika kila sekta ya maisha yetu. Hadi hizi simu hizi ameshika. Wewe kazi yako ni kuangalia tu mitindo mpya. Jamani leo umetoka mpya. Kwa nini usiangalie maneno mafundisho ya Mungu? Simu yako iokoke, chumba chako kiokoke. Yaani akija mtu wa ulimwengu unatakiwa uwe tofauti. Vaa yako, sema yako, ongea. Hata Petro alimjua kwa kutembea, alimjua kwa kuongea. Kama unapenda mbingu, badilika. Tusipende vitu vya ulimwengu vinapita. Tukae vizuri na Mungu. Yesu anakuja. Uzembe Na utasema nitatubu baadaye, nitaomba baadaye. Unawaza mabaya moyoni mwako. Ukaidi wa Roho Mtakatifu. Mkaidi Roho Mtakatifu. Dhamiri inapokushuhudia wakati huo, wanafunzi kwa darasani, unaambia inama hapo hapo omba. Unasema mwalimu atanichapa. Kumbe tarumbeta linalia. Mwingine madeni. Kuna watu mnatapeli watu madeni. Wanawadai wanasema yaani mpaka leo kuna watu hujawahi madeni yao. Utaachwa. Kama umeshindwa, kamwambie ndugu, naomba unihurumie, nisamehe, nivumilie tu, nitakulipa. Madeni, wenye madeni hawaingii mbinguni. Jitahidi sana ulipe madeni na usamehe wale waliokuudhi. Kwa mtu unamdai miaka na miaka, wewe umeshikilia tu unaenda naye, huu utaingia mbinguni. Ana wale milioni 6. Biblia inasema katika Mathayo 6 mstari anasema utusamehe deni, utusamehe deni zetu. Mimi nikiona mtu namdai hapa ananiuliza, sema Bwana, nimekusamehe. Hiyo ni sadaka tosha. Kama sisi, sema kama sisi tunavyo wasamehe walio tukosea. Utusamehe deni zetu. Deni ni dhambi, deni ni makosa madogo madogo. Wewe mpaka leo umemshika mume wako hapa, ajali watoto wangu, hajaitoa matumizi, nazunguka nalo, unakuja nalo kanisani, utaachwa. Wewe mpaka leo unadai, kamsamehe, mtangazie msamaha ili uwe na haki ya kwenda kwa Bwana, ya kwenda mbele za Bwana. Sasa baka msimamapo kuomba, sameheni kwanza waliokosea. Samehe waliokukosea. Aliyekosea mwingine huyo wewe unamdai huyo. Kama kajuzi umemshikilia. Wakina mama. Yesu asifiwe. Ika sindano kidogo leo na gonga sindano, gonga sindano. Sababu Yesu anapenda. Nataka uende mbinguni. Rafiki upo? Amina. Wachungaji kule peaneni mikono, Yesu anakuja. Leo naduka sindano, naduka sindano. Tusameheane madeni hata kama anakuumiza. Bwana atatoa mlango wa kutokea. Yesu hajashindwa Bwana.
Yesu ni mfalme, anasema muombapo mwe na imani, msione shaka mioyoni mwenu. Nakupa kisa kimoja. Pale napokaa ni jana juzi, kuna mtu alipotea, katoto ka miaka 2. Mungu alikuwa ananifundisha tendo la imani. Haleluya.
Amen.
Naongelea kwenye swala la madeni na matatizo yote unayoyapitia, karibu na somo. Ukiwa na imani, chochote utakachokiamuru katika ulimwengu wa roho kinatokea. Usiwe na shaka ndani ya moyo wako. Kitatokea kweli? Sasa mtoto wangu amepotea, nikasema Bwana, ninafunga akili ya mtoto, ninazikamata kwa jina la Yesu. Asiende mbali. Nafunga hatua za huyo mtoto. Haleluya. Nafunga hatua za huyo mtoto. Alipotea, nikaingia nikaomba, nikaomba, nikafuata wale wazee. Na nilikuwa na amani kabisa, nikamwambia sasa mtoto atapatikana. Na ninacheka. Kumbuka wala huzunika. Kabidi kidogo nibadilishe sura, ndiye naonalia. Sasa Yesu sasa nimeiba mtoto hapa. Nikamwambia Bwana jitukuze. Nimemwambia mtoto atarudi. Mimi nimesema naomba arudi apatikane. Tumekaa. Baadaye shetani akaja kunitikisa. Wewe kama sipopatikana itakuwaje? Nikaingia naoga. Mungu akanifundisha neno la nafikiri Marko akasema wakati wale wa Yesu walikuwa yuko chomboni akawa amelala. So Bwana, unaona ni jambo dogo sana, si uona tunazama. Na isitoshe Yesu alikuwa anakoroma. Maji yamejaa kwenye boti. Biblia ikieleza kitu, maana hicho kitu ni serious. Ikisema ulikuwa upepo, sio kwa upepo ulishokazoea hapa. Ni bonge la upepo. Si mchezo. Nikasema Bwana, ziongoze hatua za wazazi wake wanapokwenda kumtafuta mtoto. Hey, bendera yake Yesu sasa ina pepea. Yule mtoto kufikia saa 4 usiku alipatikana.
Amen.
Mwambie Bwana juu ya tai lako, mwambie Bwana nimeshindwa, sina fedha. Kuna siku moja hata mimi niko hela nyumbani, hela yote nitoa sadaka kanisani. Shetani akasema, unaona umetumia yote, huna hata kitu. Nikamwambia, nikalala kitandani, nikasema Bwana, unanijua mimi mtoto wako, sina hela, naomba hela. Hilo tu, usiwe na shaka moyoni. I said, baadaye nilipata hela. Amina.
Amen.
Mama, samehe. Kina mama, najua tabia zetu, tunapenda kuweka moyoni. Hiyo dhambi ya uchungu itakupoteza usikukose unyakuo. Na ubishi tuna. Sikuania kama asema kina baba nao wamo. Jitutumua. Yesu anatupenda, ndio maana amenituma nikuambie. Tuvueni vyombo vya uzuri kina mama, mwe kama Yesu alivyowaumba. Takosa ufalme wa Mungu kwa sababu ya kumkosoa Mungu. Ni sindano inauma, lakini Mungu anaangalia vyote. Mama, unaweza kuchagua kwa kumwangalia mtoto. Utamwangalia kidole, utamwangalia pua, utaangalia mdomo. Ndivyo baba. Yesu ni baba, ni rafiki wa karibu, pia ni baba. Utapiga randa shaka na baba hapa. Mungu atatenda, lakini kama una vyombo vya uzuri atatenda kwa sababu yeye ni baba. Ila siku ya siku atakubananisha. Kumradhi kama limewakwazeni, ila ndio liko hivyo. Utaachwa. Vijana kuwa na mahusiano yasiyo na maana, mahusiano ambayo yanakupelekea kuzini, utaachwa. Kuvaa namna ya kumtamanisha mwanaume au mwanamke ili akuoe au afanyeje, utaachwa. Kuvaa vinguo vifupi, sketi fupi, utaachwa. Pokea tu hiyo sindano.
Amen.
Oh, yes. Kutokuwa katika kitabu cha uzima. Watu wengi tuko makanisani ila hatuko na vitabu vya uzima. Hadi wachungaji, maaskofu, sio huyu, sijui. Hadi huko nje sehemu mbalimbali, lakini Bwana anasema anaanza na patakatifu pake. Anaanzia madhabahuni anakuja kwingine.
Oh, inawezekana tuko hapa hata mimi sio kitabu cha uzima. Mungu anakutumia tu kama chombo. Mungu akinipa nafasi nitakufundisha habari ya kitabu cha uzima. Biblia inasema wote ambao hawakuonekana wameandikwa katika kitabu cha uzima watatupwa katika lile ziwa la nini? La moto. Ufunuo 20:15. Ufunuo 20:15. Mpendwa, kama unapenda ile mbinguni, wewe nisikilize tu hivyo hivyo. Wala sipambi pale, maana mimi nitatoa hesabu. Kwani nisipokuambia na Roho amesema niseme. Ah, wewe najua ule moto ushaendaga. Najua ile kazi ni moto ile. 15. Na iwapo mtu yeyote atakuwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Wakiungu, walokole, Wakristo hawa watatupwa. Yesu anawakataa. Alafu wengi wengi kanisa, Wakristo wengi wataenda kwenye kikuu. Wengi mtawapiga mawe wachungaji, nasema kwa nini nakwambia ukweli? Mimi bora nikwambie ukweli, unichukie usinichukie, sawa, ili usinipige mawe. Mbona mchungaji kutuambia ukweli kwa sababu ya hili. Na ikipigwa parapanda utajua kosa la kufanya ubaki. Na alafu itakuwa ni hatari. Okay, anasema makundi yatakayoachwa kwa wingi. Hapa sasa, makundi yatakayoachwa kwa wingi. Moja, maaskofu. Askofu upo. Bwana anasema sisi maaskofu tutaachwa kwa wingi, ila sio wote. Moja, thamani kwa kumention, lakini nitasema kama ilivyo, ulevi wa madaraka utafanya maaskofu wengi waache, utungaji wa mishahara, kutojali jamii ya kanisa na watu wote, kutotoa zaka na sadaka. Haya mambo anayosema pia si tu kwa maaskofu, nasema ni maaskofu. Bwana anasema na wewe ni askofu wa baadaye, si ndio? Yeah. Bwana anasema na wewe kutotoa zaka. Huwa watu hawatoi zaka, yaani ukipata 10,000 kutoa 1,000. Ujue zaka inalinda uchumi wako, inalinda nyumba yako. Shetani haibi uchumi wako, haibi mali yako. Ndio sababu ya kutoa zaka. Sadaka kila eneo ifata saa hizi tunaingia mwezi huu wa 10, uambie Bwana ninashukuru, hii ni tarehe 1 leo ninakutolea sadaka ya kunivusha mwezi. Mungu akiona moyo atafurahi, atakupa tena na neema nyingine ya kuvuka. Sadaka ya kila jambo unalolifanya ni njema. Ukirudi umeenda mjini, umesafiri, umeenda mkoa mwingine, toa sadaka. Ile sadaka shetani anapokuja kwa Bwana anasema aisee, huyu ana kafara. Sadaka ya Bwana. Ile sadaka inakuwa inawaka moto ili kwamba alitoa sadaka, malaika wanasimama pale kulinda lile lango. Sio maneno matupu, kuna vya bure. Hata kwa shetani wanatoa sadaka, wakitaka kukuroga wanatoa sadaka. Umekuta mtoto wako ni mzima, hujaenda hospitali, hujalazwa, toa sadaka. Njoo kwa mtumishi, sema Baba, niweke mkono, mtoto wangu nimekuta mzima. Mungu akiona ile imani anasema naam, nitakuongezea kingine. Mungu anapenda kushukuriwa, anapenda sadaka. Katika vitu Mungu anapenda ni utoaji wa sadaka. Oh, wengine wachungaji, wengine hapa tuna vipawa vya uchungaji, tabia ni zile zile na yale mambo ambayo atakuwa ameacha. Manabii, kupenda sifa, kutumia viambata kama sehemu kubwa ya imani. Kuna sehemu fulani wamekuja watu kukanyaga mafuta ya upako. Mafuta ya upako. Unajua vile wale kukanyaga ni nini? Mafuta ya upako ni Roho Mtakatifu. Hayo mafunuo yanakuja tena sio sana, ni kwa mtu mmoja kwa ajili ya jambo husika kwa wakati huo, si kwamba inakuwa kama njia ni njia sasa kuu ya kutendea miujiza. Kupenda kuinuliwa manabii, wainjilisti, na sisi hapa tunaweza kuachwa. Ipo hiyo siku utakuwa unahubiri mtaani, wewe unaona wale moyoni mwako unajipa haki, yani kwa maana ya kwamba unasema hivi, mfano mchungaji Konradi, tubu tubu dhambi zako, Yesu anakuja. Huku muone anasema Ataachwa tu, yapata hawezi akatubu. Tarumbeta likilia hapo, baba, mama, baba, unaachwa. Ile siku ni ya kushtukiza, yaani siku kama vile unadumbukia kwenye maji chubwi. Ni siku ya kufumba na kufumbua. Bwana majeshi waja wa mitume wataachwa, makuhani na wenye unyadhifa katika mwili wa Kristo, wale tunaowaona kama wakubwa. Alafu Wakristo wengi siku hizi shetani ametupiga ukamfahamu kidogo. Shetani ametupiga ukamfahamu kidogo kwamba tunaona makanisa makubwa ndio yana upako wa Roho Mtakatifu. Yaani tukishasikia kuna moto kule, tushaenda. Tena makanisa ambayo mengi yatanyakuliwa ni yale madogo madogo yanayodharaulika dharaulika, ndio wengi wataondolewa humo, sababu Yesu anajitukuza kwa vinyonge. Waimbaji mitindo ya duniani huko wanaimba, binti amevaa suruali inambana hivi, chola sehemu zake za mwili. Mimi nakwambia, amevaa sketi inaonyesha mapaja, huko amesuka, ana mamileni unafanana na watu. Nitumie kalugha kagumu kidogo, watu wanaenda baa kule, ndio wanaojipambaba jikwangua. Mtakiwa tofauti. Mimi naambia, nasema mwanamke nywele ndefu ni fahari kwake. Ndio uwe na nywele zako asilia, sio uanze kuzikoboa koboa, najiletea mashida. Waimbaji tayari ushasema, waimbaji humo kuna wazinzi wanazini humo humo, haya wana maombi, manung'uniko mengi, mbona Mungu hutendi? Wataachwa. Makatibu, wanakamati, hawa wataachwa. Hao wanaonekana wako moto moto sana. Waumini wanaonekana wako moto na kufahamika sana kanisani. Sisemi kwamba wote hao wataachwa, lakini vikundi vingi vitaachwa kwa sababu ziko nyingi sana, kwa sababu ya muda. Kwa makundi haya hapa yote, si kwamba yataachwa yote, wako ambao watachukuliwa, lakini wako wengi wataachwa, wengi wakishida, kwa sababu shetani amepiga upofu kanisa. Makundi taja hapo juu yana uwezekano mkubwa wa kuachwa kwa sababu zifuatazo. Moja, dhambi za siri. Dhambi za siri. Dhambi za siri kama zipi? Majivuno, majivuno ya moyoni, viburi. Utaniambia nini? Mimi na wokovu wa miaka toka na nini? Utaniambia nini? Tunadumu na wokovu ya miaka ya nyuma. Kupuuza maneno ya Mungu, manung'uniko, uzinzi na uasherati, ushirikina. Kuna mapasteri wengi kwa madhabahu mbalimbali wanajihusisha na masuala ya kishirikina. Manabii, waimbaji, kwaya zinaenda kuloga ili zipate kibali, kujipa haki na kudharau wengine, wizi ukijumuisha wa mafungu ya 10. Halo, halo, halo. Ukipata hata buku, toa fungu la 10. Wengi wameenda kuzimu kwa sababu ya kutotoa fungu la 10. Wenye upande wa pili kule wanatoa 6 ya 10 ya fungu la 10. Wewe umepewa tu 1 ya 10. Tena anapotoa anaenda, Baba, sistahili. Yaani anapiga magoti analia, anatoa fungu la 10 kwa shetani. Ila wewe umepewa tu unatoa fungu la 10. Mungu atusaidie sana. Sadaka hutoi, utaenda motoni tusipokaa vizuri. Kwa kumalizia, tunaenda kumaliza kwa dakika chache tu hapa. Anasema kuwa na vazi la kondoo lakini ni mbwa mwitu. Ufunuo 3:16. Unakuwa na vazi la kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baba mchungaji, lakini ndani ni nyoka, ni mbwa, ni chui kabisa wewe. Ukikaa peke yako na kina mama, unashika kibwebwe, utanikoma, utaachwa. Na kila jambo analotenda mwanadamu linarekodiwa. Hata hivi, yaani lolote leo unadeki, unafua, lina dakika, sekunde, saa na wakati. Hata ukiwa umelala, ndoto zote unazoota zinarekodiwa. Kama unaota unazini kwenye ndoto, Usishughulikie, utaweza kuacha na ufalme wa Mungu. Kuwa na vazi la kondoo tayari. Masengenyo, watumishi wanasengenyana siku hizi, makanisa ni vijembe. Kanisa inapiga kijembe kule, inapiga kijembe kule, wale hivi na hivi, vitu kama hivyo. Okay. Mo nyingine, chuki. Kanisa tuna chuki. Jumla haswa ni dhambi tunazohisi kuwa ni ndogo kuliko zile tunazoziogopa kama uuaji, uzinzi, yani mtu kusema hey, nikachinje, anaogopa, yani tudhambi tudogo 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 tudogo, hata kukwaza tu vibaya utakosa ufalme. Mungu atusaidie sana. Tubu kila wakati, kila dakika, kila sekunde, kila dakika. Oh, okay. Yeah. Kumalizia zaidi, wale wanaonekana kama wanyonge kanisani wakikutwa wako safi, wakutwa ni wasafi huweza pata nafasi, kwani Bwana hujitukuza katika nini? Vinyonge. Kwa hiyo usijifanye ni mnyonge kanisani kwamba tutabebwa, hakuna. Jiweke sawa, Yesu anarudi. Wale wanaonekana kama dhaifu huweza kupata chansi kubwa ya kanisani. Watoto, mama umebeba ujauzito, mtoto ananyakuliwa, unaachwa. Wewe ndio wafanya biashara, acheni kudanganya, kuzidisha bei. Nini kitu kinauza ni 2000, unajua kabisa 2000, unasema 3000 baba. Wanaozidisha bei zaidi ya kile kilichopangwa, jiandae, tubu, acha ili usiache. Niende hivyo. Yesu anataka watu waaminifu mbele zake. Jichunguze, jitengeneze kila wakati kwamba Baba, nini kitanifanya niachwe? Uoga kuambia watu wengine ukweli. Toka nimekaa pale nilikuwa napambana na kitu fulani, kukasema, nikasema hapa nisikia amani. Oh, wale tunawadhani wataenda hawataenda. Wale tunawadhani hawataenda ndio watakwenda. Tunawadhani hawatakwenda ndio wataenda, ndio hawataenda. Unaweza kukuta kwenye kanisa Mungu akiangalia jicho lake anaenda huku, kuna mtu huyu ndio mbinguni. Ni njia iliyosonga sana. Ni njia iliyosonga. Alafu hiyo ndugu zangu washirika, tusiwape mzigo watu hawa. Usitende dhambi kwa sababu wataulizwa dhambi zako. Yeye hakuwepo, atakwambia wewe kwa nini yule alitenda dhambi? Utaulizwa. Usitende dhambi. Unatwika mzigo watumishi wa Mungu. Amina. Muda wangu umeisha. Oh my God. Okay. Tutaendelea siku nyingine Mungu akitujalia, hali itakavyokuwa baada ya unyakuo, nini ufanye ili usikose unyakuo. Ndivyo vipengele ambavyo vilikuwa vimesalia, lakini namshukuru Mungu hadi saa hili tumemaliza somo letu la unyakuo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu na neema yako. Maneno haya sikuyasema mimi kama mimi, najua umetumia kinywa changu kusema, kwa kuwa mwanadamu yeye kama mwanadamu hawezi akasema yaliyo mema, kwa sababu hata kwenye Mwanzo 6 umesema mwanadamu siku zote huwaza mabaya moyoni mwake. Kwa lolote linaloitwa jema litokalo kwako ni la kwako. Asante Roho Mtakatifu. Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.